Kulikoni? Wewe nani? Mbona umekurupuka tu hapa umekuja unanigusa? Maana muda wote hapa mimi nimekaa peke yangu hapa. Eh? Hakuna hata mtu. Ghafla tu kujibinjua hivi kujibinjua hivi umekuja wewe hapa. Unatokea wapi? Ha? Sina kuuliza. Wewe nani? Umetokea wapi? Sio unanitolea macho.
Mimi jini. Yaani kwa Kiswahili fasaha ni mtu ninayepotea potea.
Nyo. Eti mimi jini kwa Kiswahili fasaha ni mtu anayepotea potea. Hivi wewe jini unamchukulia mtu wa mchezo mchezo? Eh? Wewe dada vipi? Yaani unakurupuka tu mimi jini ni mtu naye. Bongo siami. Bongo? Bongo siami. Hivi unakuja hapa unaniletea mimi maigizo. Sasa mimi labda nikwambie kitu bidada, kama wewe kweli ni jini kama unavyosema, unaweza ukafanya jambo gani ambalo mimi litaniaminisha kwamba wewe kweli ni mtu wa namna hiyo?
Nitayeyuka.
Utayayuka? Yayuka sasa nikuone. Kama utayayuka, yayuka nikuone ili niamini kwamba wewe jini. Yayuka.
Ah.
Hey! Hello? Kayayuka kweli bwana? Hey! Kayayuka? We dada? We jini? Hey! Jini? Kayayuka bwana. La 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 la. Nimesema masiara tukayayuka kweli. Wewe? Hey! Unajua kama masiara kapotea yayu. Wewe? Halo? Hey.
Umeona mambo hayo? Umeamini?
Ah, kiukweli mimi hapa ndo nimeamini sasa. Kumbe wewe jini bwana. Unajua mwanzo ulivyokuona unapiga bla bla nilikuwa sielewi. Kumbe wewe jini. La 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 la. Yaani umeyayuka tu yayu. Chap. Niliambiwa ukikutana na jini tu umetoboa kimaisha. Kwa hiyo hiki kijini hiki kimekuja kunipa maisha. Kitakuwa kimenipenda. Sasa kimekuja kunipa maisha. Ah! Okay, nishatoboa. Ah, gari zile na ghorofa.
Sasa sikia. Mimi nina shida.
Ehe.
Nataka unipe jelo.
Jelo?
Nataka unipe jelo kavu.
Mhm.
Kule kwetu wamepika vitumbua. Mimi nataka nikale zangu miogo na kachumbari.
Mm.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu mimi nimekuja hapa na matatizo mazito sana. Yaani nina majanga ambayo yamenikuta nashindwa hata nianzie wapi kuelezea. Yaani ndugu yangu shida iko hivi. Mimi kuna siku kuna sehemu nilikuwa nimekaa na babu zangu kuhusu maisha yalivyo na changamoto za maisha zilivyo hapa duniani. Siku hiyo nilikuwa sina hata shilingi 100. Nikawa nachanganua nitapata wapi hela? Unaelewa vizuri? Sasa wakati nimekaa pale nachanganua kuhusu ugumu wa maisha na changamoto zake za sasa hivi, ghafla akatokea jini bwana wa kike. Katokea pembeni yangu. Unaelewa vizuri? Alivyotokea pembeni yangu ile jini
Ngoja kwanza. Samahani. Unasema umekutana na nini?
Jini.
Ehe, ilikuwaje?
Ehe. Akatokea jini wapi? Pembeni yangu. Alivyotokea jini pembeni yangu, akawa amenigusa. We. Mimi nikageuka hivi nikamuona. Ah, huyu ananiambia we nani? Nikageuka namuona binti mrembo. Nikamwambia, we kulikoni? Shida nini? Shida nini? Mbona nimekaa hapa maeneo yote sijaona mtu akiwa amekaa hapa karibu yangu. Sijaona mtu akitokea kule wala kule. Nimeona tu ghafla ametokea hapa. Akasema, kwanza unanijua mimi nani? Nikamwambia ndio nataka nijue kwamba we nani?
Akakurupuka akaniambia mimi jini.
We ngoja kwanza. Bana muungwana, sikia nikwambie kitu. Unajua hili jua alitoki. Mvua zinagoma kunyesha. Mazao hayatoki Mbeya huko kwetu kuja Dar es Salaam kwa sababu ya nini? Mvua shida. Alafu hapa Dar es Salaam pia maisha ni magumu, watu tunaisopia. Unataka uniletea habari za Abunuwasi? Hivi unamjua jini wewe? Wewe unamjua jini wewe? Kaka, acha biashara za uongo. Hiyo ni mieyushaji ndugu yangu. Eh? Unamjua jini wewe? Na wewe kilichosababisha mpaka ujue kwamba ni jini kitu gani?
Yule jini aliyayuka kwa sababu nilimuuliza unaweza ukafanya kitu gani ili niamini kwamba wewe ni jini? Akasema nitayayuka. Nikamwambia yayuka, na yeye akayayuka. Alivyoyayuka sasa ndo nikajithibitisha kwamba huyu kumbe jini. Yaani kayayuka akaondoka, alafu akarudi akaniambia umeona? Ndio nikamwambia kweli kumbe wewe jini. Ila sasa kitu alichonstaajabisha yule jini aliniomba jelo.
Umeona sasa? Na ndio maana nakwambia kaka, hizo habari za kijimeyushaji ziache. We tangu lini jini akaomba jelo? Hivi unajua majini wewe? Majini huko yanakotoka kwao huko yana madhahabu mengi, yana mapesa mengi. Sifa ya jini ni kukuletea mafanikio. Japokuwa kuna majini mabaya ambao wanaingiliaga watu wale kuwafanya vitu vibaya, hawa watudili nao. Lakini jini ambao namuelezea wewe ni wale majini ambao wenye hela. Sasa tangu lini jini anakuomba wewe jelo? Eh? Ukienda kwa mganga, mganga anakwambiaje? Gusa hapa kuna pesa za majini. Fanya hiki utapata pesa za majini.
Lakini
Waganga, wewe ngoja kwanza. Waganga wakibandika vibao huko mtaani mpaka Buguruni pale. Peke yake Buguruni Sheri pale kuna vibango vya waganga karibia 50. Pesa za majini. Sasa jini gani anakuomba jelo? Utakuwa umekutana na malaya wewe. Tatizo sio kutokewa na jini, tatizo ni jini anakuomba jelo.
kwa hiyo ile jelo jini kakuomba wewe unavokataa. Kwa hiyo ile jelo jini kakuomba wewe.
Wewe usiniletee habari za kimieusho brother. Maisha yenyewe ya shida hapa muungwana bana. Habari za jini unamjua jini wewe? Hivi hata watu ambao wamekaa hapa wanakusikiliza hapa, hata majirani ambao wamekaa kwenye nyumba zao wanasikiliza hapa. Huyu jamaa amekutana na jini, unalijua jini wewe? Hivi unalijua jini vizuri wewe?
Au sio?
Unasemaje? Unalijua jini wewe? Ulikutana na malaya yako wa zamani. Usiniambie bwana, ngoja zangu ndani.
Kwa hiyo hayo ndo maneno yako.
Wewe utakutanaje na jini kaka?
Sasa mimi kanitokea, mbona unabisha? Yule jini kanitokea mimi kaniomba 500.
Kakutokeaje wewe jini?
Kwa hiyo mimi ndio nakwambia, mimi ndio nakwambia na tukio. Wewe ukubali au ndio unishauri?
Kwa hiyo kwa huyo jini alipotokea, alipokutokea, alipopotea mpaka aliporudi tena, ulibaki hivyo? Au kukimbia?
Sasa nikimbie niende wapi?
Jini. Oya jini huyu hapa, huyu hapa jini mzuri hapa. Baadaye oya habari za kimiusho mimi sitaki. Usiniletee habari hizo bana wewe. Jini akombe jelo, jini. Basi waganga wote wanabandika vile vibao vya Buguruni wote waongo. Pesa za majini. Wewe kaka chako kwako. Oya baadaye tutaonana baadaye mwanangu. Mimi na njaa yangu, wewe tulia.
Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu, mimi nikifa nakwambia je, wewe unaweza kuona uongo. Yaani mimi naweza nikafa alafu wewe ukaona uongo hivi hivi nakwambia.
Ukifa ni kweli mpaka niamini maiti yako nimeiona hii hapa ndio najua kwamba mwanangu muungwana amekufa na mimi ndio nitakuzika, lakini sio habari za kusema naomba jelo. Naomba jelo.
Mmemwona ufala, mmemwona ufala, mnamsikia ufala eh? Yaani mimi ndo nimetokea jini, yeye anaita ufala. Yaani tukio la ukweli yeye anaona uongo. Bwana bwana, nimekuja hapa mimi nategemea ushauri. Mmemwona ufala huyu? Nakwambia nikifa mimi nakwambia kwenye msiba wangu usije. Fala wewe. Yaani mimi nikuja hapa namuelezea nijue ananifanyia kitu gani au aniambie kitu gani cha muhimu, ananiambia eti uongo. Ananiambia ananihubiria mambo ya waganga sijui nini. Mimi nataka mambo ya waganga. Nitakuonyesha wewe kenge mbwa.
Huyu naye sijui yuko wapi mpaka saa hizi. Tumeahidiana afike hapa mapema, mpaka saa hizi sijui anafanya nini. Kwanza huku duniani shida tu, joto joto, mpaka nanuka jasho hapa nilipo. Maisha ya duniani kumbe shida hivi. Si afike huyu naye.
Nasla.
Wewe naye nini bwana, unakujaje unanishtua hivyo? Unataka kunioa na pressure au? Watu wengine bwana roho zimekaa juu juu bwana. Ah, vipi mbona umechelewa?
Yesu, unajua tena kule bi mkubwa naye bwana ananizuia kuja huku. Kwa nimefanya kumtoroka tu.
Mama mkubwa naye ananongwa kama nini yani yule naye. Ah, Kwa hiyo imekuwaje mpaka ukatoka huko?
Alikuwa na changwa zake pale mchele. Niliona mbona aendi tu, aendi kupumzika, yupo tu muda wote kanikodolea macho. Nikasema aka bi mkubwa na zangu toilet. Kwa nikapata nafasi nikapenya mwenzangu.
Wewe naye wewe umetisha sana. Kwa hiyo sasa hapa jambo lililotuleta nini?
Moja.
Ni moja. Tumekuja kumtafuta huyu bibie. Ameaga anakuja muda mfupi, lakini mpaka saa hizi hajarudi. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Maana sisi wote huku wageni.
Tunaanzia wapi kivipi wewe?
Tunaanzia wapi yani kumtafuta ndugu yetu? Kwa sababu alisema anakuja huku muda mfupi, lakini mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa hiyo tunatakiwa tumtafute hapa. Kilichopo tunatembea chocho kwa chocho.
Kwa nini tunatembea kwa mguu?
Hebu acha uvivu basi wewe.
Jamani, ujue mimi jini na uwezo mkubwa. Nitembea kabisa kwa mguu hivi, tunayuka bwana dakika 0 tunatua hapa tunamsaka.
Wewe naye nini kila saa kuyayuka yayuka tu, watu watatukimbia huku nani?
Watatuonaje wewe naye?
Huku ni duniani rafiki yangu, tutembee chocho kwa chocho mpaka tumpate, turudi naye. Acha uvivu. Njoo nikuonyeshe Hamza Kanuni ilivyo. Tuondoke zetu.
Mambo ya kutembea tena jamani, wapi na wapi?
Ah, twende bwana.
Wewe naye sijui ukoje bwana.
Kwa hiyo shoga yangu yule bwana ulilala naye jana amekupa hela?
Hapana, hakunipa shoga yangu.
Kwa hiyo ina maana amekutumia bure kabisa, hajakupa chochote.
Hapana, aliniahidi akitoka kwenye mishemishe zake ndo atanipa hela. Vipi?
Jini.
Jini?
Jini.
Hapa hamna mtu hapa. Hapa kweupe pe. Subiri nitoe kandolo yangu niichape. Mwani nilikuwa na kiu.
Yaani huyu dada ndo jini?
Jamani, huyo ni jini. Yaani amekuja kwa mia yuko va. Sema wewe hujamuona ndio maana unabisha. Lakini ungemuona ungeamini yule pale dada ni jini yule. Usimuone yule ni jini.
Jini gani anatandika kandolo?
Ndio ushangae.